Hakika wapo ambao kwamba walitamani kufika siku hii ya Ijumaa, lakini kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala saa hizi wameshabadilishwa majina yao ni marehemu. Ndugu zangu Waislamu, mimi na wewe ambao kwamba Allah ametujalia hii neema tunapumua, basi tumrudishie Allah shukrani kwa kusema alhamdulillah, kwa sababu hatupumui sasa hivi, kwa sababu sisi ndio ambao kwamba wanafanya ibada sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatupumui sasa hivi, si kwamba sisi ndio ambao kwamba labda tumempatia Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu ila tupatie neema ya uhai, bali kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hal kadhalika, rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, mwalimu wetu mtukufu wa daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si mwingine bali ni Muhammad bin Abdullah, rehma na amani zimwendee. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala la yanzuru ala aswarikum wala ajsamikum walakinna yanzuru ala qulubikum wa a'malikum. Allah Subhanahu wa Ta'ala hatizame katika mavazi yetu, hatizame katika sura zetu, wala hatizame katika mili zetu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatizama yale ambayo kwamba yamo katika vifua vyetu na amali zetu ambazo kwamba tunazitanguliza. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza, usikum wa iyaya bitaqwallahi azza wa jalla, na wahusieni nafsi zenu pamoja na kujihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man yattaqillaha faqad faza fawzan adhima, na yule ambaye kwamba ni mwenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika atakuwa ni mwenye kufaulu maisha ambayo kwamba kufaulu ambako ni kubwa. Ndugu zangu Waislamu, na hii takwa, ndugu zangu Waislamu, ni hakika miongoni mwa wasia za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo kwamba amewapatia wanadamu hata waliokuwa kabla yetu na sisi ambao kwamba ni ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Hajakuwa ni mwenye kuhusia waliokuwa kabla yetu ahlul kitab jambo lingine isipokuwa alikuwa ni wenye kuwahusia jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, pia sisi hatuna budi isipokuwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na takwa ni kwenda sambamba na maamrisho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaposema Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya jambo fulani, ukawa ni mwenye kutekeleza jinsi ambavyo kwamba ametuamrisha, na akawa ni mwenye kukataza katika jambo fulani, ukawa ni mwenye kwenda sambamba na katika maamrisho yake, basi hiyo ndio taa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, bila kupoteza muda, wacha tuingie katika mada yetu ya leo. Ndugu zangu Waislamu, biidhnillahi ta'ala, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walladhina idha fa'alu fahisha au dhalamu anfusahum dhakara Allahu wastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum yaf'alun, katika suratul Al-Imran. Ndugu zangu Waislamu, katika huu muda ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, basi tutakuwa mwenye kukumbushana mambo ambayo kwamba leo hii mwanadamu ukilazimiana nayo ama ukawa ni mwenye kuyatekeleza, basi ndugu zangu Waislamu utakuwa ni mwenye kufutiwa maovu yako. Ndugu zangu Waislamu, ni nani leo hii katika hii ardhi ambayo kwamba hamkosei Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hata siku ndio inaanza saa hizi, hatujafika katikati ya siku, lakini tukiulizana katika sisi wenyewe, ukiuliza nafsi yako, labda kuna jambo fulani tangu amko umeshamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kukosea Allah Subhanahu wa Ta'ala watu hutaki kuteleza, lakini kinachosikitisha sana ni mwanadamu kuzama katika maovu, mwanadamu kuzama katika maasi mpaka moyo wake unapewa kutu ama unatiwa kutu. Ndugu zangu Waislamu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake, innal abda idha akhtaa Ikiwa kwamba leo hii utakuwa ni mwenye kulazimiana na maasi, kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi jua ndugu zangu Waislamu, moyo wako unatiwa doa jeusi, ndugu zangu Waislamu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ikiwa kwamba utaachana na hayo maovu, ukae mbali na kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha uombe msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha utubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi moyo wako usafishwe kutokamana na hiyo nukta ambayo kwamba ni ya doa jeusi, ndugu zangu Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa in ada, lakini baada ya huyu mtu kutubia kisha karudia tena maovu, zida fiha, Mwenyezi Mungu anazidisha tena hilo doa ambalo kwamba ni jeusi, hatta ta'luwa kalbahu, mpaka linajaa katika moyo wake, moyo wake unakuwa mweusi. Fadhalika arranu alladhi dhakara Allahu fi kitabihi, na hilo ndiyo doa ambalo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika kitabu chake kitukufu, baada ya billahi minash shaitani rajim, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Hilo ndilo doa ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amelitaja katika kitabu chake, anasema kalla bal la, kalla bal, la sivyo, rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, hakika yameshatia doa jeusi katika moyo wao yale ambayo kwamba walikuwa wanayachuma. Mambo gani hayo? Ni yale mambo ambayo kwamba ni maovu ambayo kwamba tunayatanguliza, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika hatari ambayo kwamba unapatia nafsi yako ama moyo wako ni kwenda kufanya maasi ama kuzama katika maasi bila kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha, bila kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo hii ndugu zangu Waislamu, tutakuwa wenye kukumbushana mambo ambayo kwamba leo hii ukiyafanya yatakuwa ni yenye kufuta maovu yao ambayo kwamba maovu yako ambayo kwamba umeyatanguliza. Ndugu zangu Waislamu, ni katika juma kidogo ambazo kwamba zimepita tumeweza kuzungumzia al-istighfar, na jambo la kwanza ambalo kwamba linatoa maovu katika moyo wa binadamu, linafuta maovu ya binadamu, ni kuleta istighfar pamoja na tauba. Ndugu zangu Waislamu, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, waman ya'mal su'an au yadhlim nafsahu, yule ambaye kwamba atafanya uovu au ajidhulumu nafsi yake kwa kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, jua ya kwamba unajidhulumu nafsi yako. Thumma astaghfirullaha, kisha kamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha, yajid lahu ghafuran rahima, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atapata Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ni mwenye kupatiana msamaha. Ndugu zangu Waislamu, na katika toba Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tubu ila Allahi, tubieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, taubatan nasiha, tauba ile ambayo kwamba ni ya kisawasawa, an yukaffira ankum sayyi'atikum, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuwafutia maovu yenu. Na ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafutia maovu yenu, wayudkhilakum jannat, na atakuwa ni mwenye kuwaingiza katika janna yake. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ikiwa kwamba utakuwa ni mwenye mwingi wa kuleta istighfar kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, jua ya kwamba unafutiwa maovu yao ambayo kwamba umeyatanguliza, ndugu zangu Waislamu. Lakini wacha tuingie katika mada yetu, ni mambo gani ambayo kwamba ukiyafanya mengine yatakuwa ni kufutia maovu yako, kwa sababu hizi ni mada ambazo kwamba tumezikariri, al-istighfar na toba tumerudia katika juma kidogo ambazo kwamba zimepita. Lakini leo hii tutakuwa kuzungumzia jambo lingine ambalo kwamba ukiandamana nalo na ukifanya hili jambo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufutia maovu yako. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza ambalo kwamba ukilazimiana nalo unafutiwa maovu yako ni kufanya wema kila wakati. Ndugu zangu Waislamu.
Muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo, ndugu zangu Waislamu, ikiwa ni dhahiri, ikiwa ni katika siri, ikiwa ni mchana, ikiwa ni katika usiku, ndugu zangu Waislamu, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa atbihi sayyi'ata alhasana, na katika jambo ovu, wa atbihi sayyi'ata alhasana tamhuha, na katika jambo ovu fatisha jema, tamhuha, litalifuta. Wa khaliqin nasa bikhulqin hasana, naishi na watu katika tabia nzuri, ndugu zangu Waislamu. Kufanya mambo mema, ndugu zangu Waislamu, tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ikiwa kwamba umefanya jambo ovu, ndugu zangu Waislamu, jibidiishe hata ufanye jambo jema lifate hilo ovu, tamuhuha, ili likuje lifute hilo ovu ambalo kwamba umetanguliza, ndugu zangu Waislamu. Ikiwa kwamba utamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, hakikisha lile ambalo kwamba umelifanya ikiwa ni ovu, usitena usirudie kufanya ovu la pili kabla haujafanya jema lolote, ndugu zangu Waislamu, ili hili ambalo kwamba umelitanguliza likuje lifutiwe katika amali zako, ndugu zangu Waislamu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, inna Allaha la yamhu sayyi'a bisayyi'a, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala haondoi maovu katika maovu, haondoi jambo baya katika jambo baya. Bimaana ukawa mwenye kufanya jambo baya tena ukawafanya ukazidi kufanya jambo baya, basi hilo baya haliwezi likaondoa katika baya, ndugu zangu Waislamu. Walakin yamhu sayyi'a bil hasana, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anafuta hilo ovu katika jambo ambalo kwamba umetekeleza ambalo kwamba ni lema, ndugu zangu Waislamu. Ikiwa kwamba utafanya jambo jema, juu ya kwamba ndugu zangu Waislamu unafuta katika miongoni mwa maovu yako ambayo kwamba umeyatanguliza, ndugu zangu Waislamu. Innal khabitha la yamhu al khabitha, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika maovu hayafuti maovu, ndugu zangu Waislamu. Imana ndugu zangu Waislamu, kufanya jambo jema ni miongoni mwa mafutio yetu ambayo kwamba tumefanya mambo mabaya mabaya yatakuja kuondoa yale ambayo kwamba tumeyatanguliza katika mabaya, ndugu zangu Waislamu. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Sad, wa aqimis salata tarfay nahar wa zulfan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa aqimis salata tarfay nahar, nasimamisheni swala katika njia mbili za mchana, bimaana salatu dhuhuri wal asr, wa zulfan min al-layli, na zingine ambazo kwamba ziko karibu na usiku, maghrib wal isha. Innal hasanati yudhhibna sayyi'at, hakika ya mambo mema yanafuta maovu, ndugu zangu Waislamu. Dhalika dhikra lidhakirin, hakika huu ni ukumbusho ambao kwamba utawafaa wenye kukumbuka, ndugu zangu Waislamu. Tunapata katika hii aya, ndugu zangu Waislamu, kuna mambo mawili: as-sala inafuta maovu na pia mambo mema inapata kufuta maovu, ndugu zangu Waislamu. Wa innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, hakika ya mambo mema yanafuta maovu, ndugu zangu Waislamu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema usidharau chochote katika wema ambacho kwamba unaona ni jambo jema, hata kama ni kidogo kiasi gani, ndugu zangu Waislamu, usidharau chochote katika wema. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Hakika jambo dogo hata kama ni baya chema kiasi gani, mfano wa dutu mchungu, ndugu zangu Waislamu, utaliona siku ya Kiyama katika mizani yako. Na ikiwa ni baya kiasi gani, mfano wa dutu mchungu, basi hiyo shari basi utaliona siku ya Kiyama katika mizani yako, ndugu zangu Waislamu. Na inaanzia hapa leo hii katika dunia, katika kufuta maovu yetu, ndugu zangu Waislamu. Usione ni kwamba hili jambo ni dogo kiasi gani, lakini haujui hili jema ambalo kwamba ni dogo kiasi hiki linaweza futa maovu yako makubwa, ndugu zangu Waislamu. Ndugu Zangu Waislamu, wacha tupige mfano mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anasema siku moja aliona mbwa anazunguka shimo akiwa mfano huyu mbwa akiwa na kiu cha maji, lakini kina cha maji kiko mbali. Ndugu zangu Waislamu, yule mbwa haezi kufikia yale maji akakunywa yale maji. Lakini kulikuwa na mama mmoja na msichana mmoja ambaye kwamba alikuwa anajifanya biashara ya kujiuza, biashara ya zina. Huyu mama akatoa kiatu chake, ndugu zangu Waislamu, akachota yale maji na akampatia mbwa yule akakunywa. Ndugu zangu Waislamu, katika yale kuchota yale maji katika kiatu chake na kumpatia huyu mbwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyo mama akasamehewa maovu yake yote. Ndugu zangu Waislamu, uona ni faida gani ambayo kwamba utaona kwamba hili jambo ni dogo kiasi gani ukalidharau, lakini haujui malipo yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kiasi gani. Uona mnyama mwenyewe ambaye kwamba haturuhusiwi kufuga, na hata ukifuga, ndugu zangu Waislamu, kuna masharti ambayo kwamba yafaa uzingatie kufuga huyu mnyama. Jambo lingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kufuga huyu mbwa, basi kila siku yake anaondolewa katika mazuri yake. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa umefuga mbwa, ndugu zangu Waislamu, kila siku katika hasanati zako zinakatwa, ndugu zangu Waislamu. Lakini ona uzuri ambao kwamba ama wema ambao kwamba huyu mwanamke alikuwa anajiuza, anafanya mambo ya zina, mambo ambayo kwamba pia ni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yenye kuchukiza. Ndugu zangu Waislamu, anapatia huyu mbwa maji, na katika hiyo njia ya kumpatia hiyo mbwa maji, basi anapata kusamehewa maovu yake. Ndugu zangu Waislamu, ukubwa ulioje kufanya jambo jema hata kama ni kiasi mfano gani, ndugu zangu Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a walau an talqa akhaka biwajhi talika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba usidharau chochote katika wema, ukawa ni mwenye kuona kwamba hiki kidogo ambacho kwamba ni katika chema hakitanifaa chochote, ndugu zangu Waislamu. Lakini Mtume anasema la tahkiranna min al-ma'ruf, usichukie ama usidharau chochote katika wema, hata ni kidogo kiasi gani. Walau antalika akhaka biwajhi talika, hata akiwa nikutana na ndugu yako katika uso ambao kwamba ni wenye furaha. Ndugu zangu Waislamu, jambo ambalo kwamba tunaona ndugu zangu Waislamu leo hii ukiambiwa kupatia ndugu zako tabasamu ni jambo ambalo kwamba unaona ni kidogo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema usidharau hata kama nikutana na ndugu yako katika uso ambao kwamba una furaha, unatabasamia ndugu zako. Ndugu zangu Waislamu, hakika ni wema ambao kwamba haujui ni malipo yake ni kiasi gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sahibul ma'ruf, mja ambaye kwamba ni mwenye kufanya mambo mema, la yakau, hakutani na mabaya. Fa in waqa'a, ikiwa kuwa atakuwa ni mwenye kukutana na mabaya, wajada matakian, basi atakuwa ni mwenye kupata yule ambaye kwamba ni kumsaidia. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa kwamba wewe wakati wote ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya mambo ambayo kwamba ni ya kheri, basi Allah subhanahu wa ta'ala hukujalia usiwe ni mwenye kukutana na mambo ambayo kwamba ni mazito, mambo ambayo kwamba yanakupatia taabu, na ikiwa kwamba utakutana nayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika utakuwa ni mwenye kupata yule ambaye kwamba atakusaidia. Ndugu zangu Waislamu, qala Allah ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qaulun ma'ruf wa ma'firatu khairun min as-sadaqa yatba'uha al-adha wallahu 'aliyyul 'alim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Baqara, qaulun ma'ruf, jambo ambalo kwamba makauli ambayo kwamba ni njema, wa ma'firatu, na msamaha na usamehevu, khairu min as-sadaqa, ni bora sana kuliko sadaka, yatba'uha al-adha, ila ambayo kwamba inafuatiwa na maudhi. Ndugu zangu Waislamu, leo hii ukatoa sadaka kisha ukafuatia maudhi, Mtume sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake, Na fadhila ambazo kwamba zinaonyesha juu ya kufanya mambo mazuri. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, katika haya mambo mazuri Allah Subhanahu wa Ta'ala hukujalia maisha mazuri hapa duniani, maisha ambayo kwamba ni ya furaha, lakini si hapa duniani peke yake, bali mpaka kesho akhira. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kuandalia makazi ambayo kwamba ni mazuri, ambayo kwamba ukienda baada ya siku ya Kiyama basi utakuwa mwenye kufurahia juu ya zile amali ambazo kwamba tunazitanguliza hapa duniani. Ndugu zangu Waislamu, anasema mmoja katika watu ambao kwamba ni wenye hikma, anasema tasaddaqa bikalimati tayyiba idha lam yakun ladayka shay'un tu'tihi liakhirin fatasaddaqa bikalimati tayyiba wal ibtisamatu sadiqa wal khaliqi an-nasa bi khulqin hasana wa kun jamila al-khulqi tahwaka al-qulub. Anasema mmoja katika watu ambao kwamba ni wenye hikma, anasemaje? Tasaddaqa bikalimati tayyiba, angalau toa sadaka katika maneno mazuri. Wa idh lam yakun ladayka shay'un tu'tihi lilakhirin, na ikiwa kwamba hauna chochote cha kumpa mwingine katika mambo ambayo kwamba ni mema, fatasaddaka bikalimati tayyiba, basi mupe hata sadaka katika maneno mazuri. Walibtisamatu sadiqa, na mpe uso ambao kwamba una furaha. Wa khaliqin nasa bikhulqin hasana, naishi na watu katika tabia njema. Wa kun jamilul khulqi tahwaka alqulub, na vile vile uwe mtu wa tabia nzuri, nyoyo za watu zitapata kukupenda. Ndugu zangu Waislamu, hayo ni maneno ya wenye hekima, anatupatia jinsi ambavyo kwamba tunaona hata neno ama maneno mazuri yanavyokuwa ni mambo mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikimalizia ndugu zangu Waislamu, katika nasaha, kuna ulama mmoja anasema katika nasaha zake, al-yawmu yamdi, hakika siku inapita, leo inapita. La yad'i al-yawma yamdi, la tad'i al-yawma yamdi. Na hivi siku ikipita, ndugu zangu Waislamu, ni lipi ambalo kwamba umelitanguliza ambalo kwamba litakufaa mbele kesho akhira? Wa anta khali min al-ujur, na hali huna chochote ambacho kwamba umekifanya katika mambo mema ambacho kwamba kitakuridhisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambacho kwamba kinakupatia ujira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaendelea kwa kusema i'lamu bi anna al-ajmal al-utur, hakika fahamu kwamba mafuta mazuri yenye kunukia na kupendeza, laysa ma tadau ala jismika wa malabisika, si kwamba ni mafuta tu peke yake ambayo kwamba tunapatia tunaweka katika miili zetu na mavazi yetu, bal tad'uhu ala lisanika wa ya'shuru bihi al-akharun, bali pia ni yale ambayo kwamba tunaweka juu ya ulimi wetu, na katika ulimi wetu wakahisi watu wengine wakawa wenye kusikia vizuri katika ulimi wako, ndugu zangu Waislamu. Bimaana maneno ambayo kwamba unatoa katika ulimi wako, ndugu zangu Waislamu, pia ni marashi, pia ni harufu nzuri ambayo kwamba inapendeza watu. Na katika hayo, ndugu zangu Waislamu, utakuwa ni mwenye kufutiwa maovu, ndugu zangu Waislamu. Aqulu qawlan hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'u minhum wal amwat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Fi marat ukhra usikum wa iyaya bitaqwa Allah azza wa jalla. Ndugu zangu Waislamu, mara nyingine nikirudia na usia nafsi zenu pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikimalizia ndugu zangu Waislamu, katika jambo lingine ambalo kwamba linafanya maovu yetu yanafutwa ni katika jambo ambalo kwamba leo hii watu wanaona ni mzaha, ndugu zangu Waislamu. Leo hii watu wanaona ni jambo kidogo, ndugu zangu Waislamu, lakini ni jambo kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni jambo kubwa katika nafsi zetu, maana linatoa doa katika nafsi ambazo kwamba zimechuma maovu. Ndugu zangu Waislamu, hili jambo lenyewe ni jambo la al-udhu, kushika udhu. Ndugu zangu Waislamu, ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba Yanafuta maovu ambayo kwamba tumeyatanguliza, ndugu zangu Waislamu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, man tawaddaa fa ahsana alwudhu'a kharajat khatayahu min jasadihi hatta takhruja min baini adfarihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi yake, hakika yule ambaye kwamba atashika udhu vizuri, kharajat khatayahu min jasadihi, basi yanaondolewa maovu yake katika mwili wake, hatta takhruju min baini adfarihi, mpaka inaondoa maovu ambayo kwamba yako chini ya makucha. Ndugu zangu Waislamu, kushika udhu ambalo kwamba ni jambo ambalo kwamba watu tunashika udhu tu, akili zetu ziko mbali, tunashika udhu huku stora ambazo kwamba tunapiga hazifai, tunashika udhu tumechanganyikiwa, hatujui kiungo gani kinapata baada ya mkono. Wengi tunaleta story, sijui mara siasa, sijui mara mpira, vile Man U ni timu kubwa, lakini tunakuja mwisho, tunakuja tunasahau labda ni kiungo gani ambacho kwamba unafaa kushika udhu next, unapata unaruka. Na hivyo ndugu zangu Waislamu, haushiki udhu vizuri, na bila kushika hiyo udhu vizuri, ndugu zangu Waislamu, ndio inafata hatufutiwi maovu yetu, ndugu zangu Waislamu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa kwamba utashika udhu vizuri vinavyotakikana, basi maovu yako yanaondolewa katika mwili wako mpaka yale maovu ambayo kwamba yako chini ya makucha, ndugu zangu Waislamu, inapata kuondolewa, ndugu zangu Waislamu. Anasema Mtume katika hadithi nyingine, ala adullukum ala yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi darajat. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ameuliza maswahaba wake kwamba je, niwaeleze jambo ambalo kwamba mkitekeleza Allah subhanahu wa ta'ala atawafutia maovu yenu, wa yarfa'u bihi darajat, na kisha atawainua katika daraja zenu. Qalu bala ya Rasulullah, masahaba wakawa wenye kuitikia kwamba tuambie ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na si kwamba ilikuwa kwa masahaba peke yao, bali ni katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na sisi ambao kwamba tupo leo hii, ndugu zangu Waislamu, basi ukitekeleza hili jambo, basi utakuwa mwenye kufutiwa maovu yako na kuinuliwa katika daraja, ndugu zangu Waislamu. Jambo la kwanza, ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-isba'u al-wudu'i ala al-intidhar, ni kushika udhu katika ule wakati ambao kwamba ni wa shida, ndugu zangu Waislamu, wakati ambao kwamba kuna baridi, unaona hii maji ni baridi, lakini mja akaona wacha nishike udhu niingie katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hayo maji baridi, ndugu zangu Waislamu, basi hautii maji katika kiungo fulani, ila katika kila kiungo, ndugu zangu Waislamu, hayo maji yanapodondoka, basi unapata kufutiwa maovu yako, ndugu zangu Waislamu. Wa kathratu al-khuta ila almasjid ila almasajid, na kukithirisha hatua za kwenda msikitini, ndugu zangu Waislamu, ni jambo ambalo kwamba linafuta maovu yako, ndugu zangu Waislamu. Hauinui mguu mmoja na mwingine isipokuwa katika ile hatua, ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anakufutia maovu yako, ndugu zangu Waislamu. Na jambo lingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa intidharu salati ba'da salat, na kukaa msikitini kungoja swala nyingine baada ya nyingine, ndugu zangu Waislamu. Hiyo hata ikiwa kwamba haufanyi ibada, umekaa tu umetulia, unangoja swala nyingine, ndugu zangu Waislamu, jua unafutiwa maovu yako, ndugu zangu Waislamu. Iwe unaswali, iwe unasoma Qur'ani, ima hausomi Qur'ani, umekaa, ndugu zangu Waislamu, isipokuwa umekaa katika kungoja swala nyingine, ndugu zangu Waislamu, jua kwamba katika hilo Allah subhanahu wa ta'ala kufutia maovu yako ambayo kwamba umetanguliza, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nawahusieni nafsi zenu pamoja na kujihusia nafsi yangu kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ili tujibidiishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika haya mambo ambayo kwamba tunaona ni mambo madogo, ili mbele ya kesho akhira tuweze kufaulu, ndugu zangu Waislamu. Nikimalizia katika hadithi moja, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya Isra wal Miraj.
Moja akiwa katika hiyo safari yake ya Isra Miraj, baada ya kuingizwa katika janna, katika kule janna akasikia nyayo za mtu zinakanyaga katika janna. Akauliza Jibril, man huwa ya Jibril? Je, huyo ni nani ewe Jibril? Hizo ni nyayo za nani ambazo kwamba zinakanyaga katika hii janna, ndugu zangu Waislamu? Jibril akamwambia, hadha, huyo ni Bilal alayhi salatu, Bilal radhiallahu anhu, huyo ni Bilal ambaye kwamba ni mwadhini wako, ndugu zangu Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kurejea katika safari yake akamuuliza Bilal, ya Bilal, ni ibada gani ambayo kwamba unalazimiana nayo ambayo kwamba leo hii bado uko hapa duniani, lakini kesho, lakini katika janna unakanyaga katika janna? Ndugu zangu Waislamu, Bilal akamjibu, ya Rasulullah, kile ambacho kwamba kinafanya nipo hapa duniani na katika janna niko ndani yake ni ile udhuu. Kila wakati nikitoweka na udhuu naharakisha kushika udhuu, kisha na swali rakaa mbili. Ndugu zangu Waislamu, hilo peke yake ndugu zangu Waislamu linafanya Bilal radhiallahu anhu ako bado duniani, lakini ameshaandaliwa makazi yake katika janna. Ndugu zangu Waislamu, ni ukubwa ulioje katika udhu ambayo kwamba leo hii tunaona udhu ni jambo mdogo ambalo kwamba halifai. Ndugu zangu Waislamu, udhu ambao kwamba tunatekeleza tukiwa na stori mingi hatufai, ambayo kwamba hazifai. Ndugu zangu Waislamu, qala Allah ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala.